Sabina! Sabina!
Abe.
Huyu ni Sabina. Ni msichana wa miaka 14, lakini anaonekana kama mwanamke wa umri wa makamo. Hebu turudi nyuma kidogo nikueleze historia fupi ya Sabina. Kabla ya Sabina kuzaliwa, kulikuwa na Nyaboke. Huyu hapa ni Nyaboke. Nyaboke alikuwa tegemeo la wazazi wake, kwani walitarajia angefanya vizuri katika masomo. Wazazi wake walitarajia kwamba atahitimu hadi afike chuo kikuu. Ndoto ya wazazi wa Nyaboke ilikatizwa katikati baada ya Nyaboke kupachikwa na kutungwa mimba na kujifungua mtoto wa kike akiwa kidato cha pili. Mbaya zaidi ni kwamba aliyempachika mimba aliikana kata kata. Mtoto wa Nyaboke aliitwa Sabina. Sabina yule yule ambaye tumemwona awali. Maisha ya Sabina yalionekana kuwa mema baada ya kuonyesha weledi wake katika masomo. Sabina alikuwa anaongoza darasani kila wakati. Sabina alipofika darasa la 4, masaibu yake yalianza baada ya Nyaboke, ambaye pia ni mamake, aliaga dunia kutokana na kipele kilichojitokeza shingoni. Kabla ya kifo cha Nyaboke, alijaribu mbinu zote zikiwemo kwenda kwa mganga maarufu, lakini hakufaulu. Ilisemekana kuwa kipele chake kilitokana na laana. Wengine walidai kwamba Nyaboke alilaaniwa na wazazi wake kutokana na kujifungua akiwa nyumbani kwao. Wengine nao walidai laana hiyo ilitokana na Ombati, ambaye ni ndugu yake wa kiume. Walisema kuwa Ombati alitazamia kujitajirisha kutokana na mahari ya dada yake, lakini haikuwezekana. Sabina aliendelea kuishi na nyanyake na babu yake. Aliamua kuwa atafanya bidii katika masomo ili afuzu asomee udaktari aweze kufumbua tiba ya kipele cha laana kilichomchomeza mama yake. Masaibu ya Sabina yaliongezeka baada ya babu na nyanya yake walipofariki dunia ghafla. Wawili hao walipatikana chumbani mwao wakiwa wafu. Jiko la makaa lilikuwa pembeni. Mlango na madirisha yote yalikuwa yamefungwa kiasi cha kutopata hewa wala moshi kutoka nje. Wanakijiji waliamua kukaa mbali na familia hii iliyoandamana na mikosi na nuksi. Mwisho Sabina alichukuliwa na mjomba wake Ombati. Maisha yake ya mateso yaliendelea: kukama ng'ombe, kuzoa kisonzo, kuuza maziwa, kupeleka mifugo malishoni na kutekeleza majukumu yote ya nyumbani ilikuwa kama ada yake.
Sabina! Sabina! Sabina!
Abe.
Mtihani wa taifa darasa la 8 utaanza kesho saa 2 kamili asubuhi. Mnatakiwa kujipanga katika ukumbi huu kufikia saa 2 kasorobo asubuhi kwa siku tatu ambazo mnatakiwa kufanya mtihani. Yeyote atakayefika
Nitafanyaje nifike shuleni kabla ya saa 2 asubuhi? Kitanifika nini nikifika katika ukumbi huu baada ya mtihani kuanza?
kuchelewa hatakubaliwa kufanya mtihani. Sabina Manoti, njoo ofisini mwangu mara moja. Nimekuita hapa kwa sababu mbili. Kwanza, ulifika ukumbini ukiwa umechelewa, na pili, ulionekana kupinga adhabu itakayomfika yeyote atakayefika kufanya mtihani akiwa amechelewa. Je, una tatizo?
Samahani mwalimu, nina majukumu mengi ya kutekeleza nyumbani kabla ya kufika shuleni kila asubuhi. Siwezi kususia jukumu hata moja kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa najipalilia makaa.
Majukumu gani? Nilipozungumza na mjomba wako muhula uliopita, alinihakikishia kuwa anakupa muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa.
Kuuza maziwa kunanikawisha sokoni kila asubuhi kwa sababu wateja wengi hufika saa 3.
Mjomba wako yuko nyumbani?
La, anafanya kazi jijini Nairobi.
Tafadhali nisamehe, ni barua ilinikawiza.
Kiokote usiye na shukurani we, mja laana mkubwa. Huogopi kunitajia kuwa umeanza kupokea barua za kijinga. Leo utarudi kwa huyo mwanaume anayekudanganya kwamba umekuwa baradhuli mkubwa we, utanitambua. Uliona kuraukia shuleni ni muhimu kuliko kuuza maziwa eh?
Niliyauza maziwa yote kabla ya kwenda shuleni.
Tangu lini ukaanza kunihadaa? Nimeambiwa hukuonekana sokoni leo.
Hizi hapa pesa za maziwa na ndoo niliyobebea.
Nenda shambani huko ukafanye shughuli zako.
Akili za masomo huna, zinachangamkia barua na mambo ya wanaume tu. Mama yako alikuwa vivyo hivyo na unajua kilichomfika. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka.
Tunatafuta nyumbani kwa Ombati.
Mmefika. Ombati ni mimi.
Tunamtafuta mwanao ambaye amefanya vyema katika mtihani wa darasa la nane ambao matokeo yake yametangazwa leo.
Mike, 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 njoo. Nilijua utafanya vyema mwanangu.
Tunamtafuta Sabina Manoti, mwanafunzi wa nane bora nchini.
Nina furaha kwa kuwa binti yangu amefaulu katika mtihani wake. Ingawa napenda kufanya kazi za shambani, azma ya mwanangu ni kuwa daktari. Ninaomba wazazi wenzangu mwape watoto wa kike elimu badala ya kuwaoza mapema. Hongera mwanangu kwa kupata alama 447. Asanteni sana kwa kufika hapa kusherehekea nasi. Pana vyakula vya kutosha.